Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'd. Jana Rais Ruto alihutubia taifa la Kenya katika State of the Nation Address katika bunge la taifa, katika National Parliament, akielezea, akihutubia juu ya hali ya nchi ya Kenya kwa jumla ya hali, ikiwa ni kiusalama na kadhalika kiuchumi. Tutagusia katika hotuba yake akizungumzia hali ya uchumi nchini Kenya na kazi ambayo serikali yake imefanya na kazi ambayo serikali yake inapanga kuendelea kufanya mpaka hatamu ya uongozi wake kuhitimika. Ningependa kumnukuu sehemu ya hotuba yake akisema, "Today I am proud to report that all macroeconomic indicators," hizi ni ishara za kiuchumi ambavyo kila rais katika mfumo wa kirasilimali hana budi kuiangazia na kuifanyia kazi. Point to a positive turnaround and upward trajectory. Allow me to highlight a few milestones that underscore this progress. The shilling has stabilized, significantly appreciating from 160 shillings per dollar to February 2024 to a shilling of 129 shillings per dollar, a remarkable gain of 20%. This recovery has restored confidence in our financial markets and significantly reduced the cost of servicing external debt, creating vital fiscal space for our development imperatives. Inflation has declined dramatically from 9.6% in September 2022 to 2.7% October 2024, the lowest rate in 17 years. Akiendelea kuzungumzia mpango wa serikali katika kuzidisha export, akazungumzia mpango wa serikali katika kupunguza ukosefu wa ajira na mifano yake. Ndugu Waislamu, kwa muda mrefu tumehutubia hapa Masjid Taqwa kwa nidhamu ya iktisadi ya kirasilimali sio suluhisho, bali ni sehemu ya tatizo ambayo nasibu wanadamu katika maisha yao ya lugma maisha ya kila siku. Leo ufukara kuwa ni sehemu ya maisha ya wanadamu, kwa ufakiri ni kitu adi, ni kitu ya kawaida. Leo kuwa maskini, umaskini ni kitu ya kawaida, ni kwa sababu ya mfumo wa kirasilimali, capitalism. Na hatutarajii kuwa itatatulika kwa ubora wa za hutuba wanayetoa wao viongozi kila mwaka, wakidai kwamba wao wamefanya mambo. Kwa nini ameangazia exchange rate, senti ya Kenya dhidi ya dola? Kwa nini anaangazia export, kuongeza katika export? Kwa nini anaangazia inflation? Hizi ni indicators katika mfumo wa kirasilimali kudhihirisha kuwa uchumi unanawiri. Mtazamo huu ni kuwa jukumu la serikali katika mfumo wa kirasilimali ni kuimarisha uchumi ya nchi, wala si kusuluhisha tatizo la kiuchumi ya raia. Nataka tutofautishe hapa, kuna nchi na kuna raia. Nchi inaitwa Kenya na maraia wanaitwa Wakenya. Wakenya bila shaka kila mmoja anajua mfuko wake na hali yake, na iko wazi dhahiri, it's apparent, si jambo la kujificha kwamba watu katika dhiki ya kimaisha, iko wazi. Lakini ajabu kwamba nchi ya Kenya uchumi yake imenawiri kwa mujibu ya hotuba ya rais ya nchi, kwamba nchi umeendelea kiuchumi. Ni jambo la kushangaza. Mfumo wa kirasilimali ni mfumo uliojenga juu ya itikadi Ya kiuchumi ya uhaba, scarcity. Doctrine yake ni scarcity, kwamba kuna uhaba wa bidhaa na huduma na kuna mahitajio ya wanadamu isiyokuwa na kikomo. Mahitajio yetu hayana kikomo, na uzalishaji wa bidhaa na huduma kuishibisha mahitajio yetu kuna uhaba. Kwa msingi huu, mfakiruna wa kiuchumi kiulimwengu, ikiwemo Amerika na kwengine, na hapa nchini Kenya kama kina David Ndii na mfano wao, tarika tafkiri, njia yao ya kufikiria juu ya masaili ya uchumi inarudia ufahamu huu na itikadi hii kwamba kuna uhaba wa bidhaa na huduma, there is scarcity of goods and services, na suluhisho ni uzalishaji, production. Kwa mtazamo huu basi wanajenga njia yao ya kufikiria vipi kutatua tatizo la kiuchumi. Ndio unaona kila mwaka tunaambiwa GDP, gross domestic product, kukua katika uzalishaji wa nchi. Kwa wao uzalishaji kukizidi ya bidhaa na huduma ndio kutatua tatizo la kiuchumi. Hawazingatii kama ulivyo katika Uislamu kwamba tatizo la kiuchumi ni tatizo la mtu binafsi, sio tatizo la nchi. Ni Hasani na Huseni na Muhammad ndio wako katika ufukara, sio nchi. Wao ndio watatuliwe shida yao. Wao wanatatua tatizo la nchi. Kwa nini kutaja export? Kwa sababu wanataka kuhifadhi nguvu za senti, local currency. Kila tukiimport kutoka nje, tuwatoa dola nje. Na moja katika sehemu ya ufakhiri aliyotoa yeye jana katika hotuba yake ni kwamba Kenya imeweza kufikia national reserve ya foreign currency kupita almost 12 billion US dollars, jambo ambalo najifakhiri nalo kwamba kabla ya hapo ilikuwa less than 2 billion. Ndugu Waislamu, kwa hivyo kuongezeka kwa export inamaanisha kurudisha katika foreign currency ndani ya nchi, na local currency itapata thamani. Ina maana senti zetu mfukoni asili haina thamani ila kwa kufunganishwa na dola ya Marekani, senti za Marekani. Ina maana ni ukoloni mambo leo, the dollar hegemony, utawala wa Amerika katika ulimwengu, the petrodollar. Pesa zetu hazina maana na uchumi wetu haina maana ila kwa kufunganishwa na dola za Marekani. Kwa nini kataja reserve kwa ime increase katika central bank? Ku create strength ya local currency, kwamba Kenya inaweza kuhimili international shocks for almost 5 to 6 months bila kuhitajia foreign currency kutoka nje. Kwa nini kutaja inflation? Kwa sababu ya kuonesha nguvu ya local currency ime strengthen na stability katika commodity prices. Lakini indicators yote hizi vinavyoisharia masala ya kiuchumi yote haimgusii yule raia adi, ule wa kawaida hali yake, inazungumzia nchi. Kwa ufahamu huu, scarcity ikawa ndiye msingi ya fikra yao, kuendelea kuzalisha ili kuhitimiza mahitaji ambayo hayana kikomo, unlimited needs. Kwa mtazamo huu wameifanya ufukara a permanent structural, yani hawawezi kimuundo kuepuka kuwepo kwa ufukara katika mujtama. Na tena ndiye aghlabu, ndiye majority ya watu katika mujtama wanakuwa ni mafakiri. Sababu msingi ya leo raia kwa katika ufakiri katika nidhamu hii ni kwa sababu ya unequal distribution, usambazaji wa utajiri ambao wanaizungumzia katika hotuba zao haurudi kwa raia kawaida chini, inabaki katika mikono ya wachache juu, kama alivyosema mwenyewe katika kampeni yake bottom up economy, kwamba itoke chini iende wapi? Iende juu. Lakini hakuna top bottom, haitoki juu ikarudi chini.
Wanafalsafa kimagharibi wanasema ikiwa wafanya kazi ya mshahara, lakini mshahara wako haitoshelezi mahitaji yako ya msingi, hiyo kwa karne za zamani inaitwa utumwa, unaitwa slavery. Na ndio leo tu katika utumwa mambo leo, utumwa wa Makureish wakiwashika kina Bilal ibn Rabah, ilikuwa yule bwana wake amwangalie mahali pa kulala mtumwa wake, amlishe, amvishe. Lakini utumwa mambo leo chini ya mfumo wa kirasilimali ni wewe ujiangalie, ujilishe, ujivishe na utafute maskani ya kuishi. Yule bwana hakuangalii, na utatumika mpaka umri wako utaishi. Unequal distribution. Kwa vijana ambao wamesoma business katika mashule yetu ya 844, tunaambiwa kuna kitu inaitwa chain of distribution. Inaanza kwa manufacturer, distributors, wholesalers, retailers mpaka imfikie nani? Consumer. Hakuna distribution ya bidhaa na huduma ila kwa hiyo njia. Kwa hivyo serikali is not an equation katika kuhakikisha raia bidhaa na huduma inamfikia. Ni ile chain of distribution. Hawaangalii masalih ya raia katika masala ya iktisadi, wanaangalia nchi katika masala ya iktisadi. Moja katika sababu leo kukithiri ufukara, kando na kuzingatia tu masala ya uchumi ya nchi, ni kulazimisha public property kuwa ni private property. Mfumo wa kirasilimali imeifanya mali ya umma kuwa ni mali ya kampuni binafsi ama ya mtu binafsi. Mfano stima, Kenya Power, kuna privacy ndani yake. Maji hapa nchini, hapa mfano Pwani kuna Coast Waters ambao ndio umbrella kubwa inasimamia masala ya maji katika Coast Province. Halafu mfano hapa Mombasa tuna Mombasa Water. Mombasa Water kusanye bili kwa wateja, imlipe Coast Water, Coast Water amlipe Kenya Power stima. Mombasa Water kichelewa kumpatia Coast Water maji, Kenya Power anaambiwa kate stima, tunakaa bila maji. Si jambo la raia kupewa maji, si haki yako. Unaangalia nchini kaunti ya Mombasa, wiki mbili hakuna maji. Kwa nini? Kwa sababu Mombasa Water haijalipa stima bili. Kilifi County haijalipa bili stima, watu wanakaa bila maji. Sio kwamba hili ni haki ya raia kupewa, ni katika mahitaji yake msingi. La, waka privatize mali ya umma kwa malengo ya faida. Ndio unaona leo kulipa bili ya stima, kulipa bili ya maji ni hizaya, mpaka majirani wajua unkatiwa maji, unkatiwa stima wewe. Huu mfumo umejengwa juu ya riba. Hakuna njia ya kufikia rasilimali ila kwa riba. Wala msihadaiwe na hizi zinazoitwa benki za Kiislamu, zote ni riba kwa mlango wa nyuma. Kujenga employment sector ambao ni wage survival based, watu kutafuta mshahara ya kubangaiza tu maisha, sio kujiendelezea kufikia kumiliki, ambao ndio tatizo. Uislamu unaona tatizo la kiuchumi ni tatizo la kumiliki, watu kufikia kumiliki. Kwa hivyo ikiwa utafanya kazi ikuwezeshe kumiliki, sio mtu nafanya kazi miaka 10 20 waishi katika mabanda kule Moroto Chuda, chini ufuoni baharini, ukifurika wewe na mkeo na watoto, ya Rabbi salama. Uweze kumiliki ownership. Ni mishahara ya kubangaiza mwaka kwenda mwaka rudi. Tatizo la ufukara katika huu mfumo wa kirasilimali inailitatua vipi? Kwa kuongeza ushuru katika mishahara ya wafanyikazi. Mna tatizo ya ukosefu ya maskani za kuishi, majumba, mtatozwa house levy katika mishahara yenu, ijengwe nyumba. Mishahara yako yenyewe ya kubangaiza, alafu tena juu yake watozwa ushuru.
Ni mfumo ambao umejichanganya katika mtazamo wake ya kiuchumi, katika tatizo na katika suluhisho. Wanasema tatizo la kiuchumi ni uhaba na suluhisho uzalishaji. Ina maana mtu akifanya kazi yuazalisha, na kama yuazalisha yuatatua tatizo la kiuchumi. Kwani mnaitoza ushuru? Mnatoza ushuru suluhisho. Nakwambia income tax, income tax. Mtu amefanya amepata, kwani mnamtoza ushuru? Mnasema tatizo ni uzalishaji, kupatikana bidhaa na huduma. Ukienda kununua hiyo bidhaa na huduma unatozwa VAT. Itamfikia vipi raia? Kwa hivyo wamekuja na suluhisho ya ushuru, wamekuja na welfare programs. Kama tunaangalia Mombasa Cement na wengine, watu wana wasifu wao ni sehemu ya suluhisho ambao mfumo umetoa, wala sio suluhisho ya kiuchumi ya kumwondoa ule mtu kawaida katika ile hali aliyopo ndani yake. Daima dawama atakuwa ni mwenye kupiga foleni apewe mfuko wa unga wa sima. Takuwa mmetatua. Wanakuja na fikra za ruzuku, subsidies. Serikali pia hii suluhisho ni utapeli tu. Wanasema wanatoza umma ushuru, alafu hiyo ushuru yenu yaenda katika mafuta ili kupunguza bei ya petroli na diesel, wafanyie ile petroli na diesel bei ipungue. Sasa in the first place, kwani kunitoza ushuru kama bei za pungua bila kutoza ushuru? Msitoze ushuru tu. Kwa nini utoe hapa urudishe hapa kukaranga watu? Unavyoambiwa watu samaki ukaranga kwa mafuta yake mwenyewe. NGOs, Charity Organization, USAID na mifano yake, eti katika kutatua tatizo la ufukara wanaweka unemployment benefits, kama alivyokuwa mwenda zake Raila katika kampeni yake ya mwisho alisema kwamba wote ambao hawana kazi katika raia atawapa kila mwezi, nadhani kama sikukosea, 4,000 ama 6,000 kila mwezi in unemployment benefits katika kutatua tatizo la ufukara. Hizi ndio suluhisho ambao wao wanatoa, na daima siku zote wanatumia hizi suluhisho kufikia kutatua tatizo la kiuchumi na ufukara katika mujtama. Na kitu unaona bila shaka ufakiri na umaskini unazidi, haupungui. Tatizo lipo katika mfumo, sio chama iliyo katika utawala wala kiongozi fulani. Leo atakuja Kasongo, atakuja mwingine baada yake atakuwa ni Kasongo reload 02.0. Itaendelea hivyo hivyo, haitopungua ufukara. Atakuja Zakayo, atakuja Zakayo mwingine, kwa sababu mfumo unataka ushuru, hauendi bila ushuru. Katika mfumo wao ya pesa, under system ya monetarism, ni lazima utozaji ushuru, coercion of the state, kulazimisha kwamba hii senti karatasi ambayo kimaumbile haina thamani, wakitoza umma ushuru watadhania ile what you call the money illusion, kwamba hizi makaratasi yana thamani. Angalia, ukipata serikali tu basi hausumbuliwi na serikali, na maana ya makaratasi yana thamani, ku create your illusion of value. Ama Uislamu ambaye tu katika Rabbul Alamin, ambao ni rahma kwa waja wa Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, aliumba kila kitu na mahitaji yetu. Yeye ndiye Ar-Razzaq, yeye ndiye ametupangia nidhamu ya uhakika. Uislamu ukaangalia tatizo la ya kiuchumi ni tatizo la umilikiaji, kufikia kumiliki mali ownership, na usambazaji wa utajiri wa nchi. Na Uislamu ukaangalia ufukara ni mtu kuto kufikia kushibisha mahitaji yake ya msingi, sio relative. Wanasema kwamba ufukara katika mfumo wa kirasilimali ni mtu ambaye yapata pato ya siku chini ya $2 ama 3. Uislamu haudefine ufukara kwa njia ya pato. Uislamu una define ufukara kwa njia ya mahitaji ya binadamu ya kimsingi. Ikiwa huna uwezo, ndio Uislamu kwa tofautisha kati ya fakiri na maskini, fukara wa masakini, ikatofautisha kisheria. Maskini ni yule hana chochote, Ama fakiri ni yule anapata income lakini haimtoshelezi katika mahitaji yake ya msingi. Na wote au Mwenyezi Mungu akawatia katika fungu ya zaka. Poverty is a distribution failure, not a resource failure. Ile wao kusema kwamba kuna scarcity of resources si kweli. Allah Azza wa Jalla ametumba na kila kitu, yeye ndiye Ar-Razzaq. Kusema kuna uhaba ni kusema Mwenyezi Mungu hawezi, hana sifa ya Ar-Razzaq. Itikadi yetu tulazimisha kwamba Allah ni Ar-Razzaq. Na wewe ukisema kuna uhaba, mali na bidhaa na huduma haitoshelezi wanadamu, ni mrongo wewe. Mwenyezi Mungu anakuumba kutoka kuzaliwa kwako mpaka kufa, amekuandikia riziki yako. Huu mfumo ndio yenye kutabikishwa na kutia watu katika dhiki. Uislamu ukatatua tatizo la ufukara. Kwanza kabisa ikaifanya kufanya kazi ni ibada. Work, al-amal ni ibada. Yategemea ikiwa wewe umerithi mali nyingi kwa babako kiasi kwamba huhitaji kufanya kazi, ile wajibu inakuondokea. Lakini ikiwa wewe bila kufanya kazi utaingia katika dhiki, wajibu kwako kufanya kazi. Ala laqal, wanazuoni wanasema 8 hours, ile ufaradhi itakuondokea. Ndugu Waislamu, ukawafanya njia ya kazi. Mtume alayhi salatu wassalam kwa hadithi yake, mtu alimfuata akamuomba, Mtume akamchangia anuliwe shoka kakate kuni. Ni jukumu la dola, yeye kama rais dola Madina akahakikisha employment kwa mtu kama huyu, self employment upatikane. Hakumweka yule mtu katika Fuliza wala Hustler Fund wala fund yoyote za riba, bali alimwezesha kwa kumpa chombo ya kuchapa kazi, kumuondoa katika ufukara, na akamdirect ile market source, mahali pa kwenda kuuza. Hiyo ndio jukumu la serikali, kumwezesha mtu katika work na kumwezesha mtu katika kufikia market. Leo market imejaa in between cartels, utapeli wa hali ya juu. Mkulima hafikii ile soko kabisa, atapeliwa pale pale katika shamba lake, yauza kwa thamani duni juhudi yake. Uislamu ukaweka mirathi kama njia ya kumiliki mali, ukaweka biashara kama njia ya kuongeza mali. Uislamu ukafaradhisha ikiwa mtu yuko katika hali ngumu ya kimaisha kwamba wajibu ni ka ahli yake. Ndio pale wakasema ala alwarithi mithlu dhalika. Mtume alayhi salatu wasallam akisema kwamba lazima wale wenye kurithi kama anavyorithi mwenzao katika hiyo mali, lao atakuwa katika dhiki, nduguze wamsaidie. Ni wajibu kumsaidia, it's not a favor. Kumsaidia ndugu yako katika dhiki ya damu sio watu unamfanyia ihsani, la hasha, ni wajibu. Kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwa Qur'an, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Mwenyezi Mungu ametaja hapa ni haki, katika mali yenu kuna haki ambayo sio yenu. Ya nani? Ya watu ambao hawana uwezo, wanahitaji. Ni haki, it's not a favor. Hatuhitaji Mombasa Cement, hatuhitaji huruma ya matajiri, ni haki katika mali. Uislamu umeweka kama kutatua tatizo la ufukara. Uislamu is practical, inakuangalia wewe kama binadamu unahitaji, haiangalii zile statistics, inflation, sijui nini. Hizi hutuba hazitatui tatizo la ufukara. Watu wanalia, watu kwa dhiki, maisha yanazidi kuwa magumu. Nima tuambie inflation impungua. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.